Mosco ya amefika hapa maskani kwa Mtublack hapa, memba mwenzangu wa kundi la watu Black. Tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya jambo. Tutafanya session hapa nyumbani kwake, tutafanya setup ya studio hapa ya home studio, tutarekodi. Baada ya kurekodi tutapiga story. Kwa hiyo kaa na sisi, subscribe channel yetu ya Trust Media, comment, like, share na watu wengine pia. Hii ni Trust Media kutokea hapa pande za A-Town. Karibu uwe nasi. Tumeweka setup yetu hapo kwa ajili ya kurekodi, kufanya session na Mtublack. Leo tutafanya session hapa nyumbani kwake. Ametukaribisha hapa, kwa tutafanya session hapa. Tutatengeneza beat na tutarekodi pia. Kwa karibuni, tuwe pamoja.
Mosco, ngoja ni play hapa hivi uisikie hii.
Haya. Unaweza kupause hapo Roger. Pause tu.
Izime hiyo ina maana.
Ni mpaka
Mosco. Mosco. Umeona chorus hapa inatakiwa iingie kwenye hiyo beat. Ondoka pale.
Mkali. Mbona?
Ila best day ukiniacha death day, mtaa kuna msoto na vitu vimepanda bei. Ila best day ukiniacha death day, mtaa kuna msoto na vitu vimepanda bei. Ila best day ukiniacha death day, mtaa kuna Too black and this one. Niko mbali na usoro, sina ngozi nyororo, mweusi t kama mwanapolo. Takaa waliokubali wamekataa, hapo takaa wale hapo takaa waliokubali wamekataa, hapo takaa waliotufala.
Baada ya kumaliza recording session, ikawa imefika muda wa kula. Mtublack akaniambia basi ngoja aingie jikoni atishe, andae msosi ambao tutakula pamoja, tu enjoy, tuendelee na mambo mengine. Yeah. Hapo tulikuwa tunafanya session kwa ajili ya mwendelezo pale ulipokuwa umeishia. Mzee kutuambia kwamba so far game unaionaje mzee?
Game imepoa. Game imepoa japo machalio wanajaribu kufanya au tuseme wanafanya, kwa sababu tukisema wanajaribu ni kama hamna, ndo kwanza wameanza. Naona washikaji wanafanya game na game imechangamka. Yeah.
Na naona tu kabisa kama game yetu sasa hivi inahitaji userious sana.
Na washikaji ambao katika kufuatilia game ya Arusha, ni washikaji gani ambao umeona kwamba kuna kitu wanafanya ambacho pengine labda sisi mabrother hatukuweza kukifanya, wao sasa hivi wanakifanya?
Yaani kwa mimi naona ni kama mwendelezo, kwa sababu wanachokifanya sisi tumeshafanya tulivyopumzika na wao wakaendeleza, na wamekuja na energy kubwa sana. Kuna watu naona wanafanya ngoma back to back, videos zinakuwa ni back to back, inakuwa inaleta hamasa.
Na kwa upande wa game sana, nazungumzia game ya Arusha. Game ya Arusha kuna namna fulani mwanzo unasema kwamba ilikuwa imepoa. Wewe unafikiri nini kisababisha game ya Arusha ikawa imepoa?
Nadhani kikubwa ilikuwa ni watu wengi walikuwa hawapo serious, lakini naona sasa hivi watu wanakuja wako serious. Sasa hivi kuna macrew yanakuja yanafanya ngoma, unaona kabisa wanafanya videos. Mabraza wenyewe pia wanakuja vizuri, unaona kabisa mabraza wamekuwa serious. Sasa hivi tunakuwa tuna mavideo mengi kuliko audio. Yaani mtu akitoa audio anafanya na video inakuwa inapendeza.
Unafikiri kwa upande wa wasanii, tuseme generation mpya ya wasanii wa muziki wa Arusha basically, au wasanii wa muziki wa hip hop wote tuseme Tanzania nzima, unafikiri katika muziki wao kitu gani ambacho kinakosekana ambacho pengine labda kingeweza kuongezewa muziki wa hip hop ungeweza kufanya vizuri zaidi?
Uwekezaji, watu wakiweka tu kiwekezaji, game ya Arusha inakuwa, kwa sababu game ya Arusha imemisi uwekezaji.
Uwekezaji, je, unafikiri Arusha hamna watu wa kuwekeza kwenye muziki? Na kama wapo, je, nini kinafanya wasiwekeze kwenye muziki wa Arusha?
Kuna vitabia tu, wawekezaji wapo, lakini kuna vitabia vidogo vidogo ambavyo naamini kabisa hapo mbele vitaweza kurekebishika, kwa sababu kuna washikaji bado wanaleta uhuni kwenye kitu ambacho ni cha serious. Anakuwa na ngoma kali, lakini unapokuwa mwekezaji anapotaka kuweka nguvu kwake, akimfuatilia kidogo tu anagundua huyu mtu sio sahihi, japo ana vitu vizuri. Kwa hiyo yani ni vitu vichache sana vidogo vidogo, yani wasanii wakiweza kujitambua kidogo tu, mimi naamini hela inapatikana kwenye muziki wa Arusha.
Unafikiri uwepo wa makundi ya muziki mbalimbali ambayo yamekuwa yanafanya harakati mbalimbali za kukomboa au za kuleta ile activeness ya muziki wa Arusha inasaidia mwendelezo wa kile ambacho ma brother walichokifanya before?
Yep. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi kuna macrew kibao ambayo yanakuja, kuna ushindani fulani tunauona ni mzuri, kwa sababu watu wakiangalia wanaona kina fulani wamefanya, wameachia video na single tufanye tuachie video, hivyo inakuwa nini ile, na kidogo watu naona wameanza kupata elimu ya promotion, naona watu wanakomaa sana kupush kazi zao.
Zile fikra za wasanii kwamba kuamini kwamba ili utoke kimuziki mpaka uende Dar au ufanye kazi studio fulani kubwa Dar es Salaam ndio uweze kutoka kimuziki, wapo nafikiri bado inafanya kazi vichwani mwa generation ya sasa hivi kama jinsi ilivyokuwa kipindi cha nyuma?
Hiyo mentality kufutika ni ngumu sana. Bado kuna watu wana mentality hizo kwamba mimi natakiwa niende nikafanye kazi na producer fulani ambaye yuko Dar es Salaam ndo niweze kutoka au kupata chance ya kupata hela. Lakini mimi naamini hapa hapa unaweza kufanya ngoma kali, kwa sababu producer anajitahidi kufanya ngoma kali na bado mambo yakaenda. Ukiangalia mfano mzuri Chaba. Chaba ana ile session yake. Ile session inaenda bila hata kwenda Dar es Salaam. Ukiangalia wakina Brother Moplus wanafanya video akiwa hapa hapa, video ni za hapa hapa, audio ni za hapa hapa, lakini zinapigwa. Ukiangalia kuna ngoma zinatoka kwa Noisemaker pale, zinatoka kwa Cookers pale, zinaenda bila kufika Dar. Lakini sana sana ndio tunarudi pale pale kwamba watu wamepata elimu kidogo ya nani ya promotion. Promotion ni muhimu sana ili kuwafundisha hawa. Lakini ukija kuwaletea wao competition utafeli. Wao wana energy.
Yeah, wana muda pia wa kutosha, sababu ukiangalia mabrother wengi sasa hivi umri umesogea, pia majukumu yamekuwa mengi, family na nini, lakini time ya ku dedicate muda wako wote studio kufanya creativity unakuwa ni mdogo sana, tofauti na wengine ambao wanapata muda kwa asilimia kubwa.
Unajua na muda, family. Kabisa.
Kwa hiyo tukubali sasa kwamba sasa hivi sisi tuseme ma brothers wanahitaji pia kuwa kama nani tuseme wanahitaji kuwa waangalizi na Machali na kuwasupport, lakini sio kujenga chuki, sio?
Kwa machali. Yaani kikubwa hapo mabro wanatakiwa support machali. Maniga wanapiga kazi.
Yeah.
Hatukubali.
Appreciation.
Muhimu tu na machali na nyoa na nidhamu kwa mabro. Kwa sababu kuna machali pia wanatukana mabrother.
No, yeah, nimesikia pia kuna maartist wanatukana mabrother, which is not good.
Kabisa, kwa sababu ukiangalia leo mimi ukinitukana, kesho ukija nikusupport itakuwa uongo.
Kabisa.
Kwa sababu kwanza nitakumbuka tu silo nitukana. Ifike level kuwe kuna nidhamu. Huyu ni bro alishatangulia, haiwezekani kama kuna mafanikio unahisi hajayapata, kama unahisi kuna mafanikio hajayapata kama kwako, just chill.
Tayari alichonga njia.
Tumia uzoefu wake labda kunufaisha, au yeye anaweza kukupa kwamba kwa nini alifeli. Kwa sababu ukiwa na nidhamu bro anaweza kwambia, ah, mimi nilikosea hapa. Wewe hapa sasa nenda hivi. Kuna mabro wanajuana ma DJ kibao town. Wanajuana na watu wa social media kibao ambao wanaweza kupromote kazi yako.
Sure.
Sasa ukiwa ni mtu ambaye huna nidhamu, huwezi fika. Nikijiongelea mimi naheshimiana na mabraza karibia wote. Nikikutana nao hakuna tofauti. Kwa nini? Mimi naona tu kuna muziki alafu kuna life. Unajua naelewa eh? Sasa kwa ushauri wangu kwa kumalizia, majamaa yani washikaji ambao wapo kwenye game, macrew, mabro wameshatangulia, tuwatumie. Tusilete ugomvi nao ili kutengeneza hizo wanasema kiki, mimi naitaga kiki. Inakuwa saa ingine ni ujinga. Mimi naweza nikakuchukia kwa nini unamtukana JCB? Kwa nini unamtukana Moplus? Au kwa nini unamtukana Chab? Mimi nikaona tu, hey, mbona hawa majamaa, mimi mbona brother hawana noma na mimi? Huyu bwana anamtukana kwa sababu ni nini? Afu nikija kugundua sababu ni ya kijinga. Mimi mwenyewe nakuwa tu, naona tu, miusho. Kama nilikuwa nataka kusikiliza ngoma yako unatoa mpya, mimi nakuwa tu naona huyu kidogo miusho. Hata wakisafia atumie, mimi kwangu mimi nakuwa mimi binafsi kwamba huyu hapana. Kwa hiyo ina maana ikitokea nafasi ya kukupa nafasi kwamba imetokea nafasi wanatakiwa watu fulani waende. Mimi nikiulizwa nasema maniga hawana nidhamu. Au kama mnawapeleka nyinyi nendeni nao, lakini hawana nidhamu. Muhimu tu ni tuache chuki ambazo hazina maana. Na pia kuna kitu kimoja ambacho napenda kuambia machali, wasio na watu wagombana kwa sababu ya hizi idea. Idea zinafanana sana.
Nyingi sana.
Yaani ma idea yanafanana. Kwa hiyo unakuta mimi nikiimbia mkate naweza kaimbia mkate hivi na wewe imbia mkate kivingine.
Kwa mfano kama kipindi fulani kuna wale washikaji wa PKP Pasco Paso Mapacha walitoa ngoma inaitwa Bang, alafu na ngoma wenyewe wakatoa Bang, kwa hiyo ikawa ilikuwa fresh tu of course, sababu hauwezi sema kwamba kwa sababu wao waliimba Bang namna yao na Bang namna yao, na ikaenda tu fresh, kuwa na issue kihivi mpaka kwa kuleteana noma.
Mpango wao
Kwa hiyo mwisho wa siku kinachomata ni kama jinsi ulivyosema kwamba ni jinsi gani wewe umewakilisha kitu chako na watu wamekipokeaje, sio swala la kuleta bifu, yeah.
hicho kitu chako. Kuleta beef kutukanana na mabraza inashusha
Sio sawa. Alafu pia hata nafikiri pia watu wadau pia wanavyoona mambo kama hayo kwenye mtandao, ni sisi wenyewe tunazidi kuwapoteza, wanazidi kwamba kumbe washikaji bado hawajabadilikaga tu, si unajua yeah.
kabisa.
Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nafikiri jambo lilozungumza ni la msingi sana. Kikubwa ni nidhamu tu itawale kati ya wakubwa na wadogo kwenye game yetu.
Yaani hiyo ndio muhimu. Ukimheshimu mkubwa, mkubwa atakuheshimu. Kuna channel atakupa, hiyo ipo hivyo. Kwa sababu kuna watu sisi tunakutana nao huku kwenye mavitu ambayo ni mpaka wanashangaa, sema, kumbe brother naye kwenye huu mchongo yupo. Kwa sababu ulimheshimu na anakupulizia, anakuambia sasa mdogo wangu hapa kuna 1 2 3. Anakuwa hata pia anakufikiria. Ikitokea mchongo anakufikiria.
Sure. Cha kumalizia, tutarajie jambo gani mwaka huu unaokuja? Tutarajie kitu gani kutoka kwa watu Black?
Siwezi kusema we back. Sisi tutaendelea, tunaendeleza ile sanaa yetu mahali tulipoishia. Na watu wategemee vitu vizuri kwa sababu sasa hivi tunakuwa watu wazima. Kwa hiyo tukipata nafasi moja mbili tutakuwa tunafanya vitu vizuri, tuwe mfano wa kuigwa.
Yeah, na watuite kwa show, sio?
Na show lazima watatoa wenyewe, hatuwalazimishi. Lazima kitu kizuri lazima kijiuze chenyewe.
Basi kufikia hapo nashukuru sana, tuko pamoja.
Ena noma, to black in the building.
Chao chao chao.